Sana mwanamichezo, hapa tupo stesheni na huyu ni Nassoro Yanga. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi. Mambo vipi Nassoro?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Vizuri kabisa.
Nipo vizuri.
Nassoro bwana, kuna ngenga, kuna maneno mengi, kuna taarifa nyingi ambazo zimeibuka kwa siku ya jana ambazo zinahusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Baadhi ya mashabiki wametoka wakimlaumu tajiri Mo Dewji, lakini wengine pia wametoka wakiwalaumu wale mashabiki ambao walienda kumlaumu Mo Dewji. Kwa upande wako Nassoro, hii imekaa vipi?
Mimi kwanza najua hakuna kitu kibaya duniani kama njaa. Ujue njaa ni mbaya sana. Na njaa haipendezi. Nikitizama asilimia kubwa wanaharibu haya majina tunaoitwa sasa. Kwa sababu kama unajiita influencer wa timu, kwa sababu Yanga ina influencer wao kama sisi, Simba ina influencer ndo kama hao unawasikia wanaongea. Lakini kama influencer maana yake kuna watu wengi wanakutizama. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama wanakutizama wewe inabidi uwe na msimamo. Mwanamume utakiwi uwe unapinda pinda. Hawa mabwana waliongea jana, hawa kipindi cha nyuma chote walikuwa wanawaaminisha mashabiki wao kwa Mangungu hafai tena kuiongoza Simba. Si ushaelewa? Kwa Mangungu hafai tena kuiongoza Simba. Lakini kushangaza na kushangaza umma, jana wamekuja kivingine, wamebadilika. Wanakuambia Mangungu apepewe, Muhindi hafai. Hapo ndipo kwenye shida ya njaa. She wangu, maisha Dar es Salaam, kama huna kazi lazima utakuwa kama wale.
Maana kwamba hawana kazi.
Nakwambia tena, maisha ya Dar es Salaam, kama huna kazi lazima utakuwa kama wale.
Wapi sasa?
Mimi natoa onyo kwa upande wetu wa Yanga Afrika. Mimi natoa onyo kwa upande wetu wa Yanga Afrika. Yoyote atotokea kwenda kumkejeli tajiri yetu kama vile, mimi napiga ngumi ya kolomelo.
Wewe Nassoro.
Nakwambia tena, she wangu, wewe unaenda kumdhalilisha tajiri. Sawa? Unasema yeye tajiri hatoi hela. Mo Dewji kaichukua Simba tokea 2017. Simba aliochukua Mo Dewji ndio Simba hii. Simba aliochukua Mo Dewji ilikuwa na bajeti ya bei gani? Leo hii Simba ina bajeti ya bei gani? Wewe unatoka hadharani kwenda kumtukana mtu. She wangu, mimi tunatoa onyo upande wetu sisi. Kama kuna mtu anaenda kumtukana Gharibu, she wangu nampiga ngumi ya kolomelo jela anaenda.
Nassoro, wewe hujapendezwa kabisa na hicho kitu.
Sijapendezwa kwa sababu hawa watu ndio wanasababisha matajiri wasijenge viwanja kwenye hizi timu. Hawa watu wanaotoka toka, yaani mtu kakaa na njaa huko Mbagala, si ushaelewa? Mtu sio katoka na njaa huko Sinza, anakuja akipewa 30,000. Hii jana watu wamepewa 30,000 tu she wangu. Yaani wewe inakuvunja utu. Unawageuza mashabiki wako kwa 30,000. Si ushaelewa? Mimi nakwambia kama kuna mjinga atatokea upande wetu sisi wa Yanga, yaani mtu aje kumtibua Gharibu GSM, she wangu sisi tunampiga ngumi ya kolomelo.
Lakini Nassoro yalitoka makundi mawili. Upande wa
Sikiliza nikusimulie. Shida ya Simba sio Mo. Si ushaelewa? Shida ya Simba ni viongozi.
Harmonize ni moja kati ya viongozi.
Mo anacheza. Mo sio kiongozi wa Simba. Mo kiongozi wa Simba. Au leo wewe unaweza kusema Gharibu GSM kiongozi wa Simba?
Fadhili ama tunasema mwekezaji.
Mo sio mwekezaji Simba. Katiba yao imepita.
Bado.
Subiri nikwambie, Mo ni mfadhili wa Simba. Kwa sababu ungesema Mo mwekezaji wa Simba, kipindi wanasema Mo kasusa hataki kutoa hela, wangemshtaki. Sasa ashaingia mkataba mwekezaji. Mo ni mfadhili wa Simba, anatoa hela yeye kwa mapenzi yake na Simba. Kwa sababu katiba ya Simba bado haijapita. Anawekezaje? Au anawekaje? Si ushaelewa? Na pili, nawarudia hii mnaita bodi ya wakurugenzi ya Simba. Kwanza hapo batili.
Batili kivipi?
Katiba ya Simba haijapita. Wanapataje bodi ya wakurugenzi ya Simba, wanapataje? Na wakati katiba yao mpaka leo haijapita. Kwa hiyo maana yake mabadiliko bado. Wanapataje bodi ya wakurugenzi? Na hawa bodi ya wakurugenzi jana wametoa barua kwa umma. Kipindi anatukanwa Mangungu wao mbona hakutoa barua kwa umma? Kwa hiyo hawa walikuwa wanawatuma wamtukane Mangungu. Leo hii Mangungu anawatuma watukane bosi wao, wao wanatoa barua kwa umma.
Wanasema wametumia nembo ya nani? Ya mdhamini wa Simba, si ndio? Wale waliokuwa wanamtukana Mangungu walikuwa wanatumia watumii nembo ya Simba. Walikuwa wanatumia watumii mdhamini wa Simba. Leo hao wakitumia kuna shida gani? Kwa nini Simba ikishinda Mangungu hatajwi? Kwa nini Simba ikifungwa anatajwa Mangungu? Kwa Mangungu yeye anaonekana kwenye Simba inafungwa. Simba imecheza fainali. Shabiki gani wa Simba akamsifia Mangungu? Sio uongozi wa Mangungu? Nani kamsifia? Hakuna. Leo hii kuna watu washapata pasenti. Muhindi alikuwa anatumia hela watu watukane Mangungu, atukanwe Mkwabi, atukanwe Kigongwa. Sasa picha imebadilika, watu wanatumia hela atukanwe yeye. Kwa hiyo machawa wa Muhindi, machawa wa Muhindi wawe na uvumilivu kama wenzao walivyokuwa wanatukana walivyokuwa wavumilivu.
Kundi la pili pia likatoka Nassoro pale kwa Shabani Mpira Pesa Magomeni.
Hapo ndio pa kujiuliza mimi na wewe. Hapa ndio unaona kamati ya wakurugenzi ya Simba wauni. Hapa kamati ya wakurugenzi ya Simba wauni, hapa ndio unapowaona. Waliongea asubuhi, wameambiwa wao wale hawatambui, na wametumia nembo ya nani? Ya mdhamini. Waliongea jioni. Kwa hiyo wao wanawatambua, mbona barua kwa haijatoka? Wala hawajatumia nembo ya mdhamini. Tena haitoshi, wamechukua vinywaji vya bosi wameweka juu ya meza. Hawamkuona nyinyi? Kwa hiyo hawa jioni wapo sahihi, wale asubuhi hawapo sahihi. Hapa kuna shida. Shida ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya Simba, hawa ndio wenye shida. Hawa ndio inabidi wapishe. Shida yao wanaogopa kuwaambia ukweli kwa sababu hawa wana hela.
Ikitoka bodi ya mkurugenzi na maana kwamba ameondoka Mo Dewji.
Hawa ndio wenye shida. She wangu, ikifika wakati hawa na Simba wawe na akili vichwani. Haiwezekani timu inataka kwenda kupambana barani Afrika ukaenda kuchukua wachezaji 7 kwa mkopo. Hauwezi ukasema timu ina tajiri muenda kuchukua mkopo. Wao wameenda kuchukua wachezaji wawili Mamelodi Sundowns. Sawa? Mamelodi Sundowns wanashiriki mashindano gani? Sika bingwa. Simba anashiriki mashindano gani? Kwa mfano Simba angefanya vizuri angepita, Mamelodi kafanya vizuri angepita. Wala wachezaji wa Mamelodi angecheza na bosi wao vizuri, wasingeuza mechi yao. Sasa unaona hii bodi ya wakurugenzi na akili timamu. Shida yao wana Simba walilala sana. Sasa hivi watu wameamka. Young Z wanataka timu yao. Young Z wanataka timu yao.
Gen Z wanataka timu yao.
Gen Z wanataka timu yao. She wangu, watu washaburuzwa buruzwa. Sasa wamechoka.
Sasa Gen Z ndo wapi hapa?
Hao jana walikuwa wanasema tajiri aondoke.
Kina GB
Wapo sahihi. Walilala. Sasa wameamka.
pewa masaa 72.
Kwa hiyo she wangu ukitaka kuyaona kama hujaona ya Musa utaona ya Firauni ndo haya.
Okay.
Mtu anakaa Mbagala kwa Mama Tembo. Anamwambia tajiri milionea anampa masaa 72. Hapo ndio kwenye raha. Mtoto mdogo yule mtoto ndio alikuwa anakuambiaje? Wewe unataka kuona Simba akili zao za kushikiwa hapa. Unataka kujua watu wamechukua hela hapa sehemu hii. Yule mtoto alikuwa anakuambia wakifungwa Yanga ikimfunga Simba, yeye alikuwa na ushahidi Mangungu anachekea chooni. Kweli si kweli? Lakini jana yule mtoto kabadilika, anamtetea Mangungu. Sawa? Na amempa masaa 72 Mwindi. Hapo shehe wangu ndio kusikia hela mwanaharamu.
Lakini wamesema wamefanya utafiti.
Shehe wangu nimekuambia wewe unataka kujua hela noma hapo. Wewe unataka kujua hela inajenga kwenye mashimo, hela inajenga kwenye mibonde hapo.
Wamesema wamefanya utafiti bwana Nassoro. Sio kwamba wamekuja wametoka wameanza kuropoka, wamefanya tafiti.
Kwa wewe rafiki yangu Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mambo. Shehe wangu jana imefanywa press 4. Kina Dr. Mo wamefanya press yao. Shehe wangu ile press waliofanya kina Mo na kina GB 64. Hata kama msanii jana angetoa nyimbo isingetembea. Baba wale waliwakamata baba ya Simba. Umeona imetolewa barua. Sawa. Sasa mimi hapa najiuliza, akili yangu inanichanganya. Simba haina msemaji. Simba haina watu wa mawasiliano.
Kitengo kipo cha habari.
Kile akipo kitengo cha mawasiliano.
Kama kipo kitengo cha mawasiliano Simba, bodi ya wakurugenzi sawa, bodi ya nini wenyewe?
Bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba wanatumaje barua wao na wakati kuna watu wa mawasiliano? Hao hakuna. Hapa ndo utaona hii timu inaendeshwa kiuni. Sababu ile barua imeandikwa imetumwa na bodi ya wakurugenzi. Kazi ya Ahmed Ally nini kwenye klabu? Sina kuuliza swali, kazi ya Ahmed Ally ni nini? Kama jana bodi ya wakurugenzi ndio wameandika barua ile. Kazi ya Ahmed Ally ni nini?
Kuisemea Simba.
Sasa wale wanaotoka wale nani? Wale sio viongozi wa Simba. Pale hamna kesi. Wale kina GB hawana kesi na hawawezi kukamatwa na mtu yoyote.
Lakini kwa tuhuma zile ambazo
Shehe wangu, mwenyekiti wa Simba nani?
Murtaza Ali Mangungu,
Ndio aliochaguliwa. Sawa? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi nani?
Magori, Mo Dewji,
Kachaguliwa na nani? Mo Dewji kama nani?
mwekezaji,
Wanachama wa Simba. Mo Dewji mwenyewe kadi ya Simba ana.
ila ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama shabiki wa Simba akaenda kumchagua mwenyekiti, hadi wewe mwenyekiti anamwadhibu vipi mwanachama? Shehe wangu, kama ungemsikia kaongea kauli ile Mangungu, ningekwambia wale wana hatia. Kama kauli ile angeongea Mangungu, wale wana hatia. Imeongelewa bodi ya wakurugenzi haitambuliki.
Kwa hiyo hakuna kitu hapo.
Hakuna kitu, bodi ya wakurugenzi ya Simba haitambuliki, ipo kiuni. Na kurudia tena, bodi ya wakurugenzi ya Simba haitambuliki, ipo kiuni. Kiuni kwa sababu gani? Sawa, katiba ya Simba haijapita. Kama katiba ya Simba haijapita, unapataje bodi ya wakurugenzi?
Lakini kwa yale madai ambayo yameandikwa katika hiyo barua kwamba wanataja bidhaa za watu na brandi ya watu wanaichafua, wako sahihi?
Brand ya nani? Brand ya nani wametangaza?
Vilitajwa vinywaji vya mwekezaji pale Mo Dewji
Wale wamekaa nyuma na brandi ya Jayrutty. Jayrutty anaidhamini nini? Si anaidhamini Simba?
kule kwa upande wa jezi.
Si anaidhamini Simba? Kwa hiyo shabiki wa Simba akiongea kukaa na Jayrutty shida? Hakuna shida, ana brandi mdhamini wake. Wale jana wamebrandi mdhamini pale, hakuna kesi shehe wangu.
Vipi kuhusu walivyokuwa wanataja vinywaji?
Vinywaji wao wamezungumza, walikuwa wananunua vinywaji kwa mapenzi. Na kweli, kwani eneji unaruhusiwa unywe tatu kwa siku? Si unaruhusiwa unywe moja? Ila wao wanakunywa tatu kwa sababu gani?
Sababu ya mapenzi ya
Ya mapenzi. Tajiri aweke hela. Tajiri leo tajiri leo hela aweke, wanafunga Ramadhani.
paka tatu paka nne.
Wao watu wanyamaze kimya. Waacheni watu waongee. Waacheni watu waongee. Tena wamechelewa. Tena wamefanyaje? Wamechelewa.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.